Ebana, ukizungumzia moja kati ya mega hit ambazo tumewahi kuzipata ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, huwezi ukaacha kuitaja nyimbo ya Mtaje. Ni moja kati ya nyimbo ambayo inapatikana kwenye album ambayo Harmonize kama Harmonize wengi tukimfahamu kama Rajabu Abdulkahar ali release, ilikuwa ni May, I mean ilikuwa ni Novemba tarehe 5 ya mwaka 2021, na ni album ambayo alirelease akiwa kwenye ziara yake ya kimuziki ambayo wengi tunafahamu kama Harmonize World Tour, ambaye alianzisha Septemba mwaka 2021 akiwa ameondoka nchini pamoja na Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, lakini aliondoka pia na mpiga picha wake Jablant, aliondoka na DJ wake DJ7 Worldwide, lakini meneja Mjerumani pia ni mmoja kati ya watu ambao walihusika katika tour hiyo, bila kumsahau yule producer ambaye amekuwa akifanya kazi zake Norway pamoja na Tanzania, si mwingine mtu mzima Mr. Simon Official. Kikubwa ambacho inabidi kukifahamu, nyimbo ya Mtaje ni moja kati ya nyimbo kali kuwahi kutokea ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, na kikubwa ambacho Harmonize anadaiwa na mashabiki kutoka katika album ya High School ni baadhi ya video ambazo zinapatikana katika albamu hiyo ni baada ya release, huku akiwa ameahidi kwamba atarelease video 18 kati ya music audio 20 ambazo aliweza kuzirelease kutoka katika albamu hiyo. Sasa ninayo taarifa njema kuhusiana na ujio wa video ya Mtaje, na tegemea mwishoni mwa video hii utakuwa umetisha like nobody's business. Ukidropisha maoni yako comment section. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma. I think yale lino wanetu kutoka ndani mipaka 255 Bongo Tanzania. Mmekuwa ni wana ambao mnakuwa mna show love na inatufanya sisi tuendelee kujifuma energetic and motivated to our job na kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kuupata kutokea Elly Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Bana, kabla sijaweza kwenda mbali, nipende kutoa shout kwa net kutokea 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mnakuwa mna show love sana kwenye comment section, lakini wanetu kutokea Uganda 256 mmekuwa ni wana ambao mnakuwa mna show love kwenye comment section, linatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic as I told you before and motivated to our job na kuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kuweza kuupata kutokea hapa hapa Elly Media. Bana, moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headlines as I told you before ni issue ambayo inahusisha ujio album ya mtu mzima Harmonize, I mean video ya ngoma ambayo inapatikana katika album ya High School, ngoma ambayo inafahamika kama Mtaji. Ni moja kati ya nyimbo ambayo Harmonize aliweza ku express hisia zake juu ya mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, au wengi wakipenda kumuita Mama Pao. Aliweza kuongelea vitu tofauti tofauti mle ndani, na moja kati ya kitu ambacho aliweza kukiweka wazi ni juu ya umri wa mwanadada Kajala na kudai kwamba watu wengi wamekuwa wanamchukulia Kajala kama bibi. Moja kati ya mstari ambao Harmonize aliuportray katika ngoma hii anakuambia kwamba nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwa ni rafiki na wema, she's so cute, acha wanione mshamba tu, umri nao ni namba 2, kinachoniumiza najifanya aoni, kama unamjua mtaje, nani anayemjua mtaje, kama unamjua mtaje. Anasema jina lake linaanza na K, anamwambia mwambieni mwanangu Paula mimi nampenda mamae, na majina na vitu vingi kibao ambavyo ameweza kuvizungumzia humo ndani, na tunaweza tukasema ni wimbo ambao aliweza kuexpress hisia zake direct kabisa kwenda kwa mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, na pengine Kajala aliweza kusikiliza ule wimbo vizuri na kuweza kumjibu Harmonize. As you know, Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na mwanadada Kajala na wakaweza ku break up, ilikuwa ni May 2021. Lakini ukiachana na ku break up, Harmonize tunajua aliweza ku move on na kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Brianna ambaye alikuwa ni mwanadada kutoka Australia. Hawajadumu sana kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, ni wakati ambao wameweza kukaa mle kwa takriban miezi miwili tu kuelekea miezi mitatu na wakaweza kutengana. Moja kati ya sababu ambayo ilitajwa kwamba ndio ambayo imesababisha mwanadada Brianna pamoja na Harmonize kuweza ku break up ni ule umbali ambao uko nyumbani kwa Brianna pamoja na nyumbani kwa Harmonize. Moja kati ya mtazamo ambao alikuwa nao Brianna ni kwamba aondoke na Harmonize waende kuishi Huko nje, lakini kikubwa ambacho inabidi pia ukifahamu ni kwamba na Harmonize anakwambia yeye hayuko tayari kwenda kuishi Australia kwa muda huu. Ni mmoja kati ya watu ambao wamestick kuishi nchini na kuendelea kufanya shughuli zake za kimuziki akiwa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Anazungumzia aendelee kufanya kazi akiwa hapa Kibongo Bongo Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao waliweza kutofautiana katika falsafa, tunaweza tukasema, au kutofautiana katika mitazamo, kutokana kwamba Brianna alikuwa na mtazamo fulani, lakini pia mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo pia alikuwa na mtazamo fulani. In case you don't know, Harmonize pamoja na Kajala wako ziwa Tanganyika na kule wameenda kwa ajili ya kuweza kuenjoy life na wameenda vacation. Moja kati ya taarifa ambazo sio rasmi zinadai kwamba wameenda kushuti video ya Mtaji, moja kati ya video ambayo inasubiriwa kwa hamu, japo ni wimbo wa muda mrefu. Audio yake imetoka muda mrefu, na kikubwa ambacho kinasubiriwa this time around ni music video ya wimbo huu ambayo inaweza kuwa released anytime kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide. Mtazamaji wangu, nategemea utaweza kuniwekea maoni yako kwamba music video ya ngoma ya Mtaji ikireleasiwa this time around itaweza kuwa na mashiko kiasi gani au itaweza kuwa na mapokezi ya aina gani kutoka kwa mashabiki, kutokana kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo inategemewa sana. Kwa upande wangu sasa najua kwamba mashabiki wataweza kuipokea vizuri, lakini mtazamaji wangu nategemea kwamba una maoni yako ambayo mimi mwenyewe na sisi wenyewe kama Elly Media pia tungeweza kupenda kuona au unashare mawazo hayo kuja kwetu na tuone ni kitu gani ambacho kitazidi ku happen. Nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo ungependa kushare na sisi mwishoni mwa video. Naomba usisahau kutokea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakumbuka kwamba tutashajiunga na sisi na yale maentertainment yetu makali ambayo tutakuwa tukiunlock hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access, kutokana kwamba sisi kazi yetu imekuwa ni ile ile tu ya kukuletea yale maentertainment yetu makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule wenye moto mkali ambao umekuwa una deserve kuupata kutoka kwetu sisi, umekuwa pia ni mtu wa kwanza ambao umekuwa unaupata kutokea tinga namba 1, anazungumzia hapa hapa Elly Media. If you got a comment, please drop your comment mwishoni mwa video hii. As I told you before, ukiniwekea maoni yako nitakujibu muda huo huo. Nipende kutoa shout kwa wanetu Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu, Nene Kafas Nkolongo, Mr. Snia. Ni watu ambao wamekuwa mnaweka comment zenu kwa comment section. I got no more words to say, but what I can say to say thank you for each and everything. If you got a comment, utandropshia na sign out. Boom shakalaka.